Jamani, watu wanasema kuwa Kenya kazi ni mingi, shida ni detectives. Au watu ndio tu wanaharibia watu wafanye kazi. Hmm? The DCI. Watu wangu, kuna this trending news za college student in Kakamega wenye walishikwa wakifanya wakishoot the pornographic videos, na venye walishikwa walikuwa na cameras na vitu zote zenye walikuwa wanatumia kushoot hizo videos wakashikwa. Guys, kitu ya kushangaza, the detectives walisema kuwa hawa watu walikuwa wanadanganywa ati wafanye hizo video, like the pornographic video, ndio wakinini you know, wakipeana hizi video wapate pesa mingi. So that's how the detectives have said kuwa ati watapata pesa mingi, watalipwa vizuri. So walikuwa wanafanya hivyo seven student, alafu kulikuwa na mmoja mu Uganda. So watu wangu, mimi hata si huko huko sana. Mm? Si wao walikuwa wanafanya tu kazi yao, yani maybe kama walikuwa wanafurahia, maybe walikuwa wanataka washoot hizo video alafu wakuwa wanaziona. Detective wanasema kuwa yani walikuwa pale juu ya pesa, at least wapate pesa, wafanye wakae maisha mazuri, watengeneze life yao. Yeah, but acheni niwaambie watu wangu, the reaction of Kenyans, yani hii ndio imebeba mambo yote. Wakenya jamani, si wako na vituko. Watu wengine wanasema ati kama sipoto, mi hata sipoto sijui ni nini, Mungu wangu. Wengine wanasema ati kama kibeti yako yani haiwezi ikakuingizia kitu, ni ya nini? Wanaulizana hivyo, ni ya nini? Hmm? Watu wengine wanasema tu venye umesikia nimesema hapo ati detective tu wao ndio wanaharibia watu kazi. Yani kazi ni mingi, watu people are so so willing kufanya kazi zozote yani. Hmm? At least wapate pesa kulingana na ile maisha yenye iko Kenya na venye uchumi iko. Kila wakati unasikia watu wanalia. Hmm? Saa hizi watu wanaweza jaribu njia zozote yani zenye wanaweza pata nazo pesa, especially sasa hata wa ma student, unaona, cause mzazi ashang'ang'ana mahali pake, ashalipa pesa mingi pale, at least ndio mtoto wake asome. So hata maybe hata wao wasichana wengine unapata kufanyiwa shopping inakuwa ni shida. Mm? Hawawezi fanyiwa shopping, hawawezi nunuliwa vitu, so inakuwa ni shida sana. So watu wangu, Kenyans are so crazy. Mm? Wengine wanasema kama ni they are above 18, waache wajienjoy, hiyo ni life yao. Mm? Wengine wanasema ati mtu loskoko yake hafai kuuliziwa hata kidogo, aitumie tu vyenye anaweza taka kuitumia. Guys, do you agree with that? Yani mnakubaliana na hiyo? Like yani mi loskoko yangu yani nafaa tu niitumie kama nataka kuitumia, kama nataka kufanya nayo hizo video za pornographic nini, although nini mingi huwa hazikubalishwi, but sasa kama mimi tuseme sasa naweza kushoot hizo video za pornographic hizo na nataka kuzishoot, nataka kuiuza, nataka kuifanyia nini, yani nafaa niulizwe? Siwezi, by the way I don't advocate that, but sasa ni vyenye maswali watu walikuwa wanajiuliza. For me I don't advocate that cause yani pia najua huwa kuna watu wengine itakuja kuharibu vitu kama zile, wakipata watu wengine wakipata video kama zile zinawaharibu akili. Like unasikianga like ukiwatch sana pornographic unakuanga addicted, yani kwa akili yako unakuwa uko addicted na zile vitu each and every time, yani unataka unafeel unataka kuona hizo vitu. So for me I don't advocate that, but sasa watu wanauliza, si serikali tu iwakubalishe, watu wakubalishwe tu kama kibarua kama hiyo imepatikana. Watu wengi wanauliza ayayaya, si hao watu watu connect, hmm? Hiyo kibarua kuzuna, wanasema si kibarua yenye hata utachoka, hmm? Wewe unakaa tu pale una feel vizuri, una enjoy, alafu unapata pesa at the end of the day. So guys, that's hizo ni reactions za watu na venye maoni ya watu pale. But.
But acheni niwaambie ukweli. We, ai, hizi vitu zingine watu wanafanyanga like sasa ama student unaona akishaanza kufanya hivyo waanze kupata hizo pesa za haraka haraka, we, au umaraya utawaingia mapema. Sitakangi kusema hivyo but umalaya sasa hiyo ni like yani vitu za rahisi rahisi tu. Rahisi rahisi, huu mtu tu ataishi tu kutaka hizo vitu za rahisi rahisi, vitu za kupata hala, yani bila kuchoka vile. So guys, we hiyo acheni niwaambie ni noma, ni noma. So watu wanasema watu wafanye, waache wafanye kazi kwa unajua kama serikali haitafutii watu kazi, waache tu watu wajitafutie makazi ya na waenjoy maisha kwa hao walikuwa kazi yao, na alafu detectives tu wanakuja kuwaharibia na hakuna mtu wamepiga, hakuna hey, hakuna kosa wamefanya, wao walikuwa watu wanashoot video. But sometimes hizi vitu zo huathiri watu, yeah, on the other side. Yani siwezi taka ati kuegemea side moja niseme ati detectives wanafanya kitu mbaya kushika hao watu, cause on the other side itakuwa watu wengine wanakuanga addicted na hizo vitu, unaona. So we, mambo ni mengi Kenya. Yani mi tu nimefurahia maoni ya watu venye watu wanasema ai wakonektiwe kwa hiyo kazi. Watu wako na njaa Kenya for sure, acheni tuongee ukweli, watu wako na njaa, watu wanatafuta tu njia zozote zenye at least wanaweza pata nazo pesa, but vitu zingine for sure we, yani watu ni kurisk maisha, but acha tuwaachie detectives, sisi hatuwezani na wao, acha tuwaachie detectives bana. So guys, hiyo ni udaku ndio nimewaletea. Hey, kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye, take care.